Tumekuwa na wadau wengi mbalimbali ambao wamekuwa wakisoma kozi za ualimu. Kwa hiyo tunakuwa na waombaji wengi. Yaani tunaposema kada ambayo ina wataalamu wengi ambao hawajaajiriwa ni kwa upande wa walimu wanaofundisha shule za msingi na sekondari, na pengine ndo maana kunakuwa na maswali mengi. Lakini vile vile kumekuwa na vyuo vingi ndani ya nchi na nje ya nchi ambazo vinatoa kozi za ualimu. Hasa katika kutekeleza au kuweza kuomba kwa usahihi na kuweza kufikisha maombi yako kwa usahihi, naomba tuzingatie mambo yafuatayo ambayo naenda kuyafafanua. Kwa mfano, kwenye kozi ambazo tumezitangaza kwenye tangazo letu la ajira, tuna walimu ambao wataenda kufundisha wanafunzi wa darasa la awali, tuna walimu ambao wanaenda kufundisha wanafunzi wa shule za msingi, tunao walimu ambao wanaenda kufundisha masomo ya sayansi, tunao walimu ambao wanaenda kufundisha masomo ya biashara, tunao walimu ambao wanaenda kufundisha masomo ya lugha, pia tunao walimu wanaoenda kufundisha masomo ya sayansi.
Kabla wanasema uji unywewe kabla haujapoa. Na hapo kwenye masomo unayoainisha ama kwenye kozi unazoziainisha ndilo swali limekuwa kubwa zaidi kwa waombaji. Baadhi ya kozi kutoonekana, baadhi ya vyuo kutoonekana. Mmojawapo ametuma ujumbe hapa, anasema ungeuliza TAMISEMI, mbona masomo mengine hayapo kama General Studies, Kiswahili, Literature, Economics na kadhalika. Wakati ulikuwa unataja sasa aina ya kozi na masomo.
Labda ndugu mtangazaji, katika kulijibia hilo, kitu cha msingi ambacho wanatakiwa kukifuatilia kwa umakini ni wakati wa kuchagua aina ya kozi aliyoisoma. Kwa mfano, tunapozungumzia walimu wanaofundisha masomo mawili ya sayansi, katika kutengeneza kwenye mfumo tumeweka kwenye kundi la Bachelor of Science with Education.
With education.
Yaani wote walimu ambao wamesoma masomo mawili ya kufundishia, akichagua hilo kundi atayakuta masomo yake yote yaliyoko kwenye cheti chake, kwa hiyo ataweza kuyachagua. Lakini kwa wale ambao wamesoma masomo ya sanaa ikiwemo na lugha, wanapata masomo yao kwenye kozi iliyoandikwa Bachelor of Art with Education. Lakini tukienda kwa wale ambao walisoma kwa ajili ya kufundisha vyuo vya ualimu na wana somo moja la kufundisha kwa upande wa shule za sekondari, wale wanajikuta katika makundi mawili pia. Kundi la kwanza ni wale waliosoma sayansi, kundi lao linasomeka Bachelor of Science in Education. Kwa wale waliosoma masomo ya sanaa limeandikwa Bachelor of Art in Education. Wakishachagua hilo kundi watakutana na masomo waliosomea, kwa hiyo watachagua lile somo ambalo liko kwenye cheti chao. Lakini tukitoka hapo kuna kundi la pekee la kufundisha shule za msingi, wale walimu wanaoandaliwa kwa ajili ya kufundisha shule za msingi. Katika shule za msingi tunayo Certificate in Primary Education ambayo ni astashahada ya shule za msingi. Lakini kwa upande wake ukishachagua hiyo kozi, tafsiri yake masomo yanayofundisha kwa kozi hiyo ni masomo yote yanayofundishwa shule za msingi. Pia tumeweka kozi ya Diploma in Primary Education. Masomo yanayofundishwa kwa kozi hiyo ni masomo yote yanayofundishwa shule za msingi. Tunayo Diploma in Early Childhood. Masomo yanayofundishwa kwa kundi hilo ni all primary subjects. Lakini pia kwa mwaka huu kuna kundi la Degree in Early Childhood Education. Watakuwa wanajiuliza kwenye kundi hili ni masomo gani ambayo yataainishwa kwa kundi hilo. Kundi hilo kama yalivyo hayo makundi matatu niliyotangulia kuyaelezea, hilo kundi pia linatakiwa litambuliwe kwamba linaenda kufundisha shule za msingi. Kwa hiyo masomo anayoenda kufundisha kwa kundi hilo ni all primary subjects. Kwa hiyo tusije tukachanganya katika kuchagua upande huo.
Sawa sawa. Kwa hivyo ili apate masomo anatakiwa angalie, zingatia yale makundi kama ulivyoainisha mwanzo kwenye lile swali la awali ambalo nilikuwa nimeliuliza. Lakini kuna ukienda kwenye masomo pia wa kufundisha somo moja, vitu kama hivyo, na lenyewe ukilitolea ufafanuzi wake.
Nikilitolea ufafanuzi, kwa mfano tuliona haya masomo mtu aliyesoma special education, special need education kwa upande wa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wale wanafundishwa utaalamu wa kufundisha somo lao. Kwa mfano mwalimu anayefundisha mtoto kiziwi, Mwanafunzi kiziwi yule anajifunza utaalamu, lakini pia ana somo atakaloenda kufundisha kwa mwanafunzi huyo mwenye tatizo hilo au changamoto hiyo. Kwa hiyo pale somo ni lile lililopo kwenye cheti, ujuzi wake atautumia kufundisha hilo somo.
Hilo somo.
Lakini masomo yote kama yalivyoainishwa kwenye tangazo la ajira yanapatikana, lakini kuna masomo ya aina mbili. Kuna masomo ambayo tunayaita core subject, yale masomo ya lazima kwa shule zote, na kuna masomo ambayo ni masomo optional subject, ambayo kwa mfano literature in English, tuna French language, tuna Chinese language. Yale masomo yatakuwa yanaonekana kwenye shule zile ambazo zinafundisha somo hilo.
Na ni vizuri kuweka msisitizo hapo kwa sababu miongoni mwa maswali yanayoulizwa na watazamaji wetu hivi sasa hapa, ndugu Maximilian, ni kuhusu baadhi ya masomo kutoonekana, kwamba Kifaransa kwa mfano umetoka kulitaja, Kichina, lakini zaidi Kifaransa ndio limeulizwa sana. Kwa msisitizo kwa mara nyingine tena
Kwa msisitizo uliopo, mwombaji anapokuwa anaomba, kama mtaalamu wa TEHAMA alivyokuwa anaongea hapo awali, anakuwa amezingatia kuchagua mikoa anayotaka kwenda kufanya kazi. Lakini yamkini inaweza kutokea katika mkoa ambao anataka afundishe, yawezekana hiyo shule ambayo inafundisha somo hili kwa mwaka huu haikuwa na uhaba wa kuweza kupeleka mwalimu kwa mwaka huu. Kwa hiyo yawezekana asipate nafasi ya anayohitaji.
kwenye mkoa au shule aloitaka.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinahitajika, anatakiwa awe na machaguo mengi ya mikoa mbalimbali ili kuweza kujua au kuweza kulipata hilo somo ambalo ni la mtambuka.
Sawa sawa. Lakini eneo lingine kwa upande wa elimu ni kuhusu watu ambao wamesoma ama kwenye, ingawa umeelezea la mahitaji maalum, lakini ukiangalia kwenye eneo kama la watu waliosoma kwenye vyuo na wakapata ni kuhusu wanafunzi wenye mahitaji maalum sambamba na ujuzi wao na nini, lakini kuna kuhusu masomo yaliyotangazwa kwenye tangazo la ajira kuainishwa kwenye shule zenye uhaba wa masomo husika. Hili ni la kuzingatiwa kiasi gani?
Kwa ujumla, kwa upande wa sekta ya elimu, kutokana na ongezeko la wanafunzi katika uandikishaji, tumekuwa na upungufu mkubwa wa walimu. Kwa hiyo masomo ambayo yana uhaba tunaweza kuona kwamba tumemaliza takriban miaka 5 ambayo tulikuwa hatuajiri masomo ya sanaa, lakini tunaona mwaka huu baada ya ongezeko la wanafunzi
Uhitaji umekuwepo.
uhitaji umeendelea kuongezeka. Unaweza kuona kwamba baada ya kupata kibali kutoka kwa Mheshimiwa Rais tumeweza kuzingatia na wao kwamba waweze kuajiriwa kwenye sehemu ambazo zina uhaba. Kwa hiyo katika kubainisha, tumebainisha hizi sana sana shule mpya zinazoanza hazina walimu wa masomo ya sanaa, hazina masomo ya mtambuka. Kwa hiyo tumeweza kutenga nafasi kulingana na mahitaji yaliyopo kwenye sehemu husika. Kwa pale ambao hawakuwa na mwalimu kabisa, tumezingatia wapate walau mwalimu wa kuanza kuwafundisha wanafunzi.
Sasa asante Maximilian Modest kwa ufafanuzi huo kuhusu kada ya elimu, ambako huku maswali ni mengi kama ambavyo nimesema, na nikienda kwa watazamaji hapa wanaotufuatilia hivi sasa kupitia TAMISEMI TV pale YouTube, David Edson anasema chuo cha sauti inaonekana kozi moja tu. Nadhani limetolewa ufafanuzi na mzuri kwa namna ya kuzingatia vile ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, lakini kuna mtu anaitwa Freddy Richard anasema hivi, tunaosikiliza saizi mfumo hata kufungua haufunguki kabisa, tunaomba watuthibitishie kama mfumo uko sawa.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli, najua tunapozungumza mpaka sasa hivi waombaji wako wengi mno, yaani hata ukiangalia unaweza ukakuta watu 20,000 wako kwa pamoja wote wanang'ang'ania hiyo.
Wengi.
Kwa hiyo mfumo bado uko vizuri. Changamoto inawezekana na maeneo yaliyokuwepo network inakuwa shida kidogo, lakini tuwathibitishie mfumo bado uko hewani na wasikate tamaa, waombe kwa kadri iwezavyo, watafanikiwa.
Sasa swali lingine nasema barua za kujitolea au uthibitisho tunapakia wapi kwenye mfumo? Bado swali lako hilo.
Yaani swali langu, lakini maelezo ya barua yameeleza kila sehemu pale, lakini kwa mwaka huu ukiangalia tangazo pale hakuna kipengele ambalo linasema kwamba ambatanisha barua ya kujitolea, ila kama yeye anaona una umuhimu wa kuiweka basi ambatanishe kwenye ile barua yake ya maombi akaiweka, lakini kwenye kipengele cha mfumo hakijaelezwa kwamba uweke Kipengele cha kujitolea, au sio mwalimu?
Ambatanishe barua ya kujitolea.
Ni kweli.
Sawa sawa. Maswali naona ni mengi ya kujirudia kuhusu kutokuonekana kwa baadhi ya kozi, lakini kwa kutambua tu muda wako kwamba umetupa muda na ukataka nawe ushiriki nasi kupata ufafanuzi baadhi ya mambo. Zakayo Uvambe anasema kozi ya Bachelor of Education in Languages and Management Chuo Kikuu Mzumbe haipo. Lakini kwa tuliosoma vyuo vya nje ya nchi, vyuo vyetu havijawekwa kwenye machaguo. Labda hili kwa upekee kabisa kwa sababu yaligusia kwa vyuo ambavyo waliosoma vyuo vya nje.
Nashukuru sana Bwana Asheri. Ni kweli kwa utaratibu wa kawaida wa nchi yetu hapa, mtu ukishasoma nje ya nchi, kwa mfano upande wa elimu ya juu chuo kikuu, ukisharudi kabla hujaomba kazi unatakiwa uende TCU kwa ajili ya kwenda kufanya ithibati.
TCU.
Kwa hiyo wale sasa ndio watakuja kutuletea sisi kwamba jamani, kuna chuo 1 2 3 mkisajili. Ila kwa mfano, kwa sababu na sisi tumeweka namba zetu za simu, naweza niwaambie hapa, kwa mfano huyu mteja wetu atupigie sasa hivi, bado tuko hewani, tuna namba 2 ili tuweze kukisajili, tukichukue, alafu tutafanya confirmation na wenzetu wa TCU, tusi tukamchelewesha kuja kuomba, tusiseme kwamba sawa aende TCU pamoja, ataendelea na taratibu zile za kwenda kufanya ithibati TCU, lakini atupigie chuo gani ambacho hakipo na masomo yake.
Na TCU aende
Namba zetu za simu cha huduma kwa mteja ni 0735 160 210, 0735 160 210 au 0262 160 210.
kituo cha msaada, namba hizo ni na huduma kwa mteja.
Atatupigia, atatupatia hicho kituo chake, tutakisajili na sisi tutafuata ule utaratibu wa kisheria na mamlaka husika kwamba kuthibitisha hicho chuo kweli kipo na kozi tutasajili na huyu mtu huyu ndani ya dakika 10 15 tayari tutakisajili aweze kuendelea. Kwa hiyo sio kigezo chochote.
Sawa sawa, na maswali kama nilivyosema mengi yanajirudia, lakini tunatambua tu muda wenu wa watazamaji wa TAMISEMI TV. Emmanuel Mnyenyelwa anasema somo la Physical Education and Sports Science kwa ngazi ya bachelor kwenye tangazo la ajira lipo, ila kwenye mfumo halionekani na baadhi ya masomo mengine. Swali hilo ni sawa na Shabani Mabokela ambaye anasema tatizo la muombaji kujisajili kwa NIDA yake halafu akaingia kwenye mfumo kwenye taarifa binafsi, baada ya kuhifadhi naambiwa NIDA number already exists.
Okay, ni swali zuri ambalo pia huwa wanauliza. Kuna kama vizungumza, changamoto kubwa ni ule uelewa wa watumiaji. Kinachotokea, mtu anajisajili tayari, baada ya kutoka huko alipojisajili aingie pale aingize username na password aweze kwenda hatua nyingine, anajisajili upya.
Upya
Kwa hiyo ukisajili upya tayari taarifa zako zishahifadhiwa. Ukiingia pale atakwambia NIDA number already exists. Kwa hiyo tumuombe tu msikilizaji wetu au mtazamaji wetu, baada ya kujisajili tayari anaingia kwenye ule uso upande wa kushoto palipoingia ingia kwenye mfumo, anaingiza username pamoja
exists na password na nywila.
na password.
Sawa.
Au kama anaona tatizo labda inawezekana kuna taarifa labda zina catch, inawezekana ameingia NIDA namba ya Asheri alafu mfumo labda umekechi taarifa za Asheri, ukiingia ukiingiza tena inasoma taarifa za Asheri. Kwa hiyo anaweza kumuona mtaalamu wa IT pale aka clear history, zika clear zile taarifa za Asheri na yakaingia upya. Mara nyingi kivinjari au browser ya Google Chrome ina kawaida ya kukechi taarifa za awali. Kwa hiyo unaweza ukaingia wewe, baadaye akiingia mtu mwingine zina bado inasoma taarifa za kwangu mimi. Kwa hiyo ikitokea hiyo hali ambapo kama inawezekana tayari ameshajisajili, akiingia tena akimwambia NIDA number already exist, basi aweze kufanya hiyo cache clearance.
Bachelor of Philosophy with Education SAUT haipo kwenye mfumo, ni Davison Dennis. Lakini mwingine anasema amejirudia tena, chuo cha SAUT inaonekana kozi moja tu, wekeni zote, ni huyo Davison Dennis.
Sawa.
Lakini kwa mwingine anaitwa Leonard Charles anasema sehemu ya kuchagua subject ipo faint, haibonyezeki, tatizo ni nini? Ajira za walimu. Kwa upande wa walimu anasema sehemu ya kuchagua subjects ipo faint. Nadhani ndio ile ambayo ulikuwa umesema sasa kwenye masomo waangalie yale makundi, aende kwenye kama ni education with science, si ndio?
Ndio.
Alafu na huku pia kwenye arts,
Achague kundi la sanaa.
sanaa na Bachelor of Arts in Education.
Ndio. Bachelor of Art in Education kama ana somo moja, Bachelor of Art with Education kama ni masomo mawili. Masomo yote ambayo yanahusika na kundi hilo atayakuta.
Sawa sawa.
Mwingine kwenye swali lake Upendo Joel anasema hakuna kozi zetu kwa sababu chuo chetu kilibadilishwa kuwa H course za sekondari, kama nitakuwa nimemwelewa vizuri, na za secondary school hazionekani. Tunaomba ufafanuzi.
Tunaomba tu atupatie, atupigie simu, tutalimaliza swala lake ndani ya dakika 5 tukishapata moja kwa moja, wala isiwe kikwazo cha wewe kuweza kuomba. Atupigie simu kama nilivyozungumza awali, tunazichukua hizo kozi, tutawasiliana ndani ya dakika kadhaa na mamlaka husika, wakithibitishia hicho kipo, basi tutakiingiza tu ndani ya muda mfupi.